Maulana Samahat Sheikh Jalal Hamid Jalal, kiongozi wa Waislamu wa madhhab ya Shia Ithnai Asharia hapa Tanzania na zaim hauzati alilmiya zilizo chini ya muassasat al-Imam Sadiq alayhi salam, Maulana Sheikh Muhammad Abd Naib Mudir, Sheikh Said Uthman, mashekhe mliopo meza kuu, mwenyekiti Mzee Chungura, walimu na mashekhe mliopo hapa, kina mama, wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim, wa rafa'na laka dhikrak. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, kwa mara nyingine na kwa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tumekutana leo kwa mwaka mwingine tena katika viwanja hivi vitukufu vya Masjid Ghadir chini ya Maulana Sheikh Jalal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi na ampe umri mrefu, atuhifadhie ili tuweze kunufaika chini ya uongozi wake sisi Waislamu wa madhhabi ya Shia Ithnai Asharia kwa ujumla. Ndugu zangu, tumekutana kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sisi kwa ujumla tunasherehekea mazazi haya kwa sababu kutokufanya adamu alfi'li la yadullu ala alhurma, kama wanavyotuambia wasiotaka kufanya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hoja kubwa walionayo ni kwamba Bwana Mtume hakufanya hili. Sisi tunawaambia kielimu, kutokufanya kwa Mtume si dalili kwamba hilo ni haramu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kielimu kuna mambo mingi Bwana Mtume hakuyafanya. Kutokufanya kwake kielimu haijawahi kuwa dalili miongoni mwa dalili ambazo tadullu ala alhurma liadami fi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa lugha nyepesi, ikithibiti kwamba Bwana Mtume hakuwahi kupanda mtumbwi kwenda kuvua samaki, je, tuifanye kuwa ni dalili kwamba ni haramu kuvua samaki? Kwa dalili nyepesi tu. Taban haijapata kuwa dalili ala alhurma. Hivyo sisi kwa hoja tu ya kwamba Bwana Mtume hakufanya, maswahaba hawakufanya, la, Bwana Mtume hakuwahi kutoa shahada kwa wanafunzi wake, au aliandika shahada akaweka na marahili, huyu ana shahada ibtidaia, huyu ana thanawia, sasa hii sasa huyu ana majisteri. Lakini madrasa zote na za wanaotuambia hayafai maulidi wanatoa shahada. Alilifanya hilo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama? Taban hakufanya. Bwana Mtume ndiye aliyesomesha Qur'ani ikahifadhiwa, ikasomwa kwa madhi zote.
Hakuwahi kufanya mashindano ya Qur'ani kwa masahaba wake, wala masahaba hawakuweka mashindano ya Qur'ani yawe ya kitaifa, ya kimadrasa au ya pale kijimadina tu kwa zama zile. Leo tuna mashindano ya maulidi tena ya kimataifa, mashindano ya Qur'ani. Lilifanywa hilo na Bwana Mtume? Bila shaka dalili ni ile ile, adamu alfi'li la yadullu ala alhurma. Hii ni qaida wadhiha jiddan. Kwa sisi tunasherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa kuwa watu waambiayo haifai, dalili yao haina mashiko. Ndugu zangu, mazazi ya Bwana Mtume kwetu inamaanisha kuzaliwa yule ambaye alikuja kutufanya sisi ni ndugu. Hakusema kwamba sisi tuwe marafiki. Angalia ibara za risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Risala yake imekuja na ujumbe kutuambia kwamba innamal mu'minuna ikhwa, sio asdiqa. Marafiki tunaambiwa tu ahbib habibaka hauna ma, la, ukhwa hauko hivyo. Ametuweka kuwa ni ndugu, ndugu ambao tunatakiwa tuvumiliane, tuheshimiane. Linapotokea dosari kwa mwingine, kwa nguvu ya udugu usilichukulie hilo. Ndivyo alivyotuweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hakuishia kusema kwa maneno tu, la, alifanya kwa vitendo. Jambo la kwanza Bwana Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina ni kufanya kitu kinachoitwa kwenye tarikh al-muakhat, kuungisha udugu baina ya Muhajirina na Ansar. Kila mmoja akapewa ndugu yake. Na laula naskhu iliyotokea ndani ya Quran kwenye Suratul Ahzab, ndugu wale ilikuwa wakurithiana, ni undugu wa kurithiana, sio undugu wa juu juu tu kwamba wewe utakuwa rafiki yako ni huyu umnusuru. La, Qur'ani baadaye ikaja kufanya naskh kwamba undugu ule kuanzia sasa la, hakuna mirathi tena. Mirathi ni ulul arham, ni kwa wale wana ndugu wa damu. Hivyo ndivyo alivyotuweka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alikaa pamoja kwenye risala yake kwa kuwaita hata wale ambao si dini moja na yeye. Aliwaambia tu taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, njooni kwa lile ambalo tuko sawa baina yetu. Sisi ni wanadamu, tuna mengi yanatuunganisha. Hebu tukutaneni kwenye lile ambalo tunaafikiana baina ya nyinyi na sisi. Tuache ikhtilafu zetu zote, tuwe ndugu. Huyu ndiyo ambaye amezaliwa. Amezaliwa yule ambaye ni masdar min masadiri tashrii lislami. Bwana Mtume ndiyo masdaru thani. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa yeye ni chimbuko miongoni mwa chimbuko la sheria za kimbingu. Kwa nini tusisherehekee kuzaliwa kwake? Amezaliwa yule ambaye kwetu sisi, ndugu zangu, miongozo yake, utawala wake, namna alivyokuwa anakwenda na maswahaba wake, ameacha alama kwetu kama kiongozi. Alikwenda nao kwa rehma ya hali ya juu, kwa rehma, akijua kwamba hawa ni wanadamu, Qur'ani inatuambia namna alivyokuwa Bwana Mtume, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume umekuwa mwenye huruma mno kwao, umekuwa laini mno, ulikuwa na muamala unaokubali mtu mwingine asogee kwako, hata akiwa mbali kiasi gani, hata akiwa adui kiasi gani. Haiba yako ilikuwa inamla mtu yeye mwenyewe. Linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalb lanfadhu min hawlik. Lau Bwana Mtume ungekuwa mtovu wa maadili, ungekuwa huna muamala mzuri, huna akhlaq, ghalidha alqalbi, ungekuwa ni msusuavu wa moyo, una chuki na watu, kifua chako si kipana kutahammal mambo, wote wangelikuondokea pembezoni mwako. Fa'fu anhum. Sidhani kwamba hawakuwa na makosa kwa Mtume wala waliomzunguka. Na hapa ndipo ambapo hatupendi mtu atufundishe kwamba tukimpenda Mtume tumpende na mwingine. Mtu asitufundishe namna ya kupenda maswahaba wa Mtume. Sisi ndio wenye kunuzi katika kunuzi zilizoachwa na maswahaba, hakuna mwingine yuko nazo, tunazo sisi. Anayetaka kuwafahamu maswahaba na kunuzi walizoziwacha atufuate sisi, tutamwambia kunuzi ni hizi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Aswaliwe kwa niaba ya yule anayesema kwamba tujifunze kwake kuwaheshimu masahaba wa Mtume tukieleza maulidi. Aswaliwe Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sisi ndio tunaoweza kumwambia, sio kwamba walikuwa hawana makosa mbele ya Mtume. Bwana Mtume aambiwa na Qur'ani kama kiongozi lazima uwe na kifua kipana. Fa'fu anhum, wasamehe, ni wanadamu, kwako wako darasani. Darasa lolote lina matabaka ya aina ya wanafunzi. Kuna mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, wa nne. Na ndiyo maana Qur'ani inatuambia wazi wazi, as-sabiquna al-awwaluna. Nini maana ya as-sabiquna al-awwalun? Maana kuna wengine sio sabiqun, sio awwalun, tayari Qur'ani imewaweka kwenye matabaka fulani. Walladhina tabauhum biihsanin. Nini maana ya walladhina? Hii atf yaktadhi al-mughayara, hawa si hawa, na hii iko wazi. Fa'fu anhum, wasamehe, wako darasani kwako, wanayo majongo mawili matatu watajitokeza kwako kama alivyojitokeza kwenye vita vya Uhudi. Wastaghfir lahum, si makosa kwako wewe hata kwa Mungu, lakini wewe kama kiongozi waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu pia. Washawiruhum fil amr, lakini kaa nao, kuza maanawia yao. Ukikaa nao kama kiongozi utawajenga wakafika kwenye hatua ile waliofika maswahaba. Sisi ndo tunaojua wamefikaje. Njoo tukwambie, tukusomeshe, usitufundishe tumpende nani tusimpende nani. Tunajua na tuna kunuzu ashabi Rasulillah ambazo hakuna mwingine yuko nazo. Nastambitu minhu mengi katika dini, hakuna anayeweza hilo. Washawiruhum fil amr, shauriana nao. Huyu ndiyo kiongozi ambaye leo tunasherehekea kuzaliwa kwake, rahmatan lil alamin, na mwisho ni uswatun hasana, ndiyo kigezo chema kwetu, ndiye ambaye tunamwiga kwa kila kitu, ndiye ambaye ndugu zangu kuja kwake alikuja akiwa amebeba kila ambalo sisi ni zito kwetu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, Kwake yeye yalikuwa mazito mno yale yanayotutia dhiki sisi. Kwa nini tusimsherekee mtu wa namna hii? Yule ambaye ufakiri kwetu ulikuwa unamtia dhiki, kwa nini tuwe maskini? Ile jahali ambayo tuko nayo ilikuwa inamtia dhiki, kwa nini umma wangu una watu ambao ni majahili? Ile kukosa maendeleo kwetu ilikuwa inamtia dhiki, kwa nini umma wangu uko hivi? Kwa nini tusimsherekee mtu huyu? Ndugu zangu, kiumbe wa namna hii, tunu ya kipekee tulioletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu atuambia hii ni manni, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasula. Hii ni manni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu kwetu. Kama ulivyojaaliwa wewe una hema, ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu. Kama ulivyoumbwa wewe una akili timamu, ni neema kubwa. Kama ambavyo unaona na neema nyingine zilizokuzunguka, hakuna neema kubwa kati ya hizo kama kutumilizwa kwetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye maisha yetu yote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.